Tunasikia utakuwa mmoja.
Oya, kwanza mkiniambia mimi kwamba nitakuwa bosi wa HARMONIZE mnanikosea. Unajua ukiwa timu ya HARMONIZE unazalilika. Hivi imagine wenzao wanatoa nyimbo nzuri afu unamuona bosi wako ameshika bikini. Hivi unajua wafanyakazi wake wanapitia ugumu gani wa maisha? Hivi wewe wenzako wanatoa mziki, wewe unatoa bikini, kiki za kipumbavu, kiki za kijinga. Oya, ukiniambia mimi na HARMONIZE ndio nikulia. Hapana, mimi sio
Ila I made it.
Nahisi ulimwona kwenye usiku wa Aunty Lulu Chino ni mtu gani? Chino ndo msanii namba moja kwenye usiku wa Aunty Lulu Jumanne tarehe 30. Aliniimbia bure. Yaani aliniimbia nini? Bure nyimbo mbili. Nahisi ulikuwepo uliona. Aliimba nyimbo mbili bure na akala keki kwa hela. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenithamini. Kuna watu ambao walitaka hela, kuna watu ambao niliwaalika waniletea ustaa. Mfano kama Dulla Makabila aliahidi atakuja aliniletea ustaa. Lakini Chino hakuniletea ustaa, alikuja aliimba na akala keki kwa hela. Kwa hiyo na mimi nikasema ni nani na nisiende kwa Chino? Wakati yeye kwangu amejitoa, mimi sio mtu kwake, lakini amejitoa free kabisa.
Okay. Ongera sana kwa sababu tunaona usiku wako mastaa mbalimbali walikuja na vile vile umeamua kulipa fadhila kwa kuja kwa Chino. Na toka siku ile naamini kwenye interview ulisema jambo la Chino utalivalia njuga kweli kweli. Sasa leo umekuja hapa na Chino tayari tumeona ameingia hapa. Kuna kitu gani ambacho unaona cha special utakipata zaidi kwenye performance ya Chino usiku huu?
Mimi nimekuja kumsupport, sija kuuza sura. Japokuwa mimi sio siimbi, sio msanii. Yeye alinisupport, aliimba kwa sababu anaimba. Mimi siimbi, kwa hiyo siwezi kupanda stejini, sio nikaenda kufanya show off. Lakini nimekuja kumsupport kakaangu. Nataka niseme kwamba msiba wa Chino ni wa kwangu.
Sawa.
Maumivu ya Chino ni ya kwangu. Sasa mtu akiyakanyaga, hey, kitaumana.
Msiba wa Dulla Makabila.
Bro, usiniambie watu wanaojichubua mimi. Sijui umenielewa. Hamna mtu ambaye akajichubua afa kana roho safi. Yaani ngozi sio roho. Yaani alichonifanyia Dulla ni kitu kibaya sana kwa sababu nimejitoa kwake na nimetoa hela polisi, sijui umeelewa. Na aliniambia anakuja, mwisho wa siku kachagua demu hajanichagua mimi. Afu leo ananiambia njoo shoot video ya fly. Kwa hiyo mwanangu, nilikwambia siku ile, ambaye hajaja kwenye jambo langu sije, alokuja nitakuja, alo nisupport atanisupport. Kwa Dulla hata afe siendi.
Okay, Chino kuna story ambazo zinatembea chini chini kwamba yeye na Marioo mambo sasa hivi hayako sawa. Wewe ni dada yake Chino na mnashia mambo mengi sana. Na hata hapa tumejaribu kumuuliza amekataa kabisa kuongea, amesema hawezi kuliongelea hilo jambo. Kuna nini kinaendelea kati ya makaka zako wawili Chino na bosi wake Marioo?
Marioo sio kakangu, Chino ni mwanangu. Kitakachoendelea chochote mimi niko upande wa Chino. Wakiachana niko upande wa Chino, akiwepo Marioo sio kakangu, sijui role naye, sio rafiki yangu, sio nani. Singemwona kwenye pati yangu, waliokuja nimekwambia ndo wanangu.
Lakini Marioo, Chino si amekuja kwa sababu kapewa na
Chino amekuja kwa sababu mimi nimemuomba aje na nilimwambia nitakulipa, lakini akasema sitaki unilipe.
Na Marioo akaruhusu kwamba nenda, si bosi wake.
Bro, Chino nilimuomba mimi, sikumuomba Marioo. Kwa mimi Marioo simjui, mimi Marioo namuona tu mtandaoni kama unavyomuona wewe, simjui. Mimi namjua Chino. Kwa upande atakapo Chino nitakapo mimi. Ni sawa na upande wa Lukamba ndio upande wangu, na upande atakapo Chino ndio upande wangu. Atakaye mtukana Chino kanitukana mimi. Atakaye mkorofisha Chino kanikorofisha mimi. Akiachana na Marioo na mimi si, yaani mimi niko upande wa Chino, bro.
Kama vile mtu akimkorofisha Dulla kamkorofisha Aunty Lulu.
Mtu akimkorofisha Dulla mwache tu, hata ampige hata afe, mwache tu fresh.
Okay. Aunty Lulu, natamani kujua kutoka kwako. Chino leo kaja peke yake, tumeona aliyemvisha pete siku mbili tu akuja naye Mariam. Kuna nini kinaendelea?
Sijui kuhusu mapenzi ya watu, najua kuhusu Chino. Mimi siongelagi mapenzi ya watu bro. Mwenyewe hivyo unajua mimi na mapenzi, sina mapenzi.
Okay.
Siongelagi mapenzi ya watu, mimi naongelea muziki. Yaani mimi wewe niulize maswali kama ulivyoniuliza kwamba sijui Marioo Chino, hapo nitakujibu kwa sababu kwanza Marioo anaweza asije hapa akaona Chino kamzidi. Kwa sababu ukiangalia sasa anaye trend ni Chino, sijui umeelewa. Siku zote Mungu anasema anainuaga vitu kutoka kwenye matope, yani watu wanawachimba. Hamna mtu ambaye tegemea kwamba tunamjua Chino tokea ni dansa. Hamna ambaye tegemea Chino atakuwa hivi. Tufanye tu mfano wa kutosha. Hakuna msanii anaweza kaandaa invite akapata watu kama Chino. Umeelewa? Mimi nilifanya usiku wa Aunty Lulu watu walijaa, uliona. Lakini leo nimeenda kwenye usiku wa mtu fulani. Ni kilio, ni msiba, ndio nimetoka huko mwenyewe, nimetoka nasikitika.
Okay.
Kumbe mimi star, oya nimetoboa.
Aunty Lulu, Diamond ameshushwa kwenye trending na Nandy.
Nimejipata, nimejipata.
Sikiliza kwanza. Diamond ameshushwa kwenye trending na Nandy. Ngoma ya Da ya Nandy na Alikiba imeshusha ngoma ya Diamond Platnumz kwenye YouTube.
Huo ni ugombanishi, twende polisi wenzenu. Huo ni ugombanishi.
Na Alikiba amekuwa akidai kwamba matikiti yamedondoshwa.
Nikienda polisi naenda peke yangu.
Kaka yako Alikiba anasema matikiti yamedondoshwa.
Nikienda polisi naenda peke yangu.
Eh?
Hebu niacheni tu.
Okay. Sasa kwa nini hutaki kuliongelea hilo?
Okay. Abe.
Na HARMONIZE bwana, alizikata pale alizungumza kwamba anaelekea kufungua redio usawa kwa zamani.
Ana hela?
Anaenda kufungua redio yake.
Ana hela HARMONIZE kufungua redio?
Anaenda kuzindua tarehe 11.
Tarehe 11.
Nini ambacho unaweza kumwambia?
Na wewe tunasikia utakuwa mmoja kati ya
Oya, kwanza mkiniambia mimi kwamba nitakuwa bosi wa HARMONIZE mnanikosea. Unajua ukiwa timu ya HARMONIZE unazalilika. Hivi imagine wenzao wanatoa nyimbo nzuri afu unamuona bosi wako ameshika bikini. Hivi unajua wafanyakazi wake wanapitia ugumu gani wa maisha? Hivi wewe wenzako wanatoa mziki, wewe unatoa bikini, kiki za kipumbavu, kiki za kijinga. Oya, ukiniambia mimi na HARMONIZE ndio nikulia. Hapana, mimi sio
Ila I Made It na trend worldwide. I Made It ni ngoma kubwa katika mataifa mbalimbali.
Mimi sio timu HARMONIZE. Siwezi kuwa timu HARMONIZE mwanangu, ni aibu, ni fezea, siwezi. Badilisha jina. Timu Konde siwezi, yani Konde siwezi. Ni aibu, yani unatembea mtaani unajificha, yani wewe kama mshabiki wa Simba tu. Haujui sura yako unaificha wapi. Tena na bosi wako mtandaoni huyo kaweka bikini, kiki za kipumbavu, aimbe tu vizuri, ni msanii mzuri.
Ila zile bikini ulionaje za
Nilimwona tu HARMONIZE mshamba na mwanamke wake mshamba, wameishiwa maisha, hawana training, hawana kiki. Lakini akifanya muziki watu watamsupport muziki mzuri, anaimba vizuri, lakini ni mjinga namba moja Tanzania kwa sababu anapenda makiki ya kipumbavu.
na zile nguo ambazo HARMONIZE alikuwa anaonyesha unahisi ni za bei gani bei gani?
Zile bukubuku Kariakoo, ukienda kwa bei ya jumla jero jero.
Wewe unaamini kwamba kiki ya HARMONIZE imezimwa na ya Haji Manara na Zailisa?
Yaani kiki ya nani imezima ya nani?
Kiki ya HARMONIZE ya Poshy Queen imezimwa na kiki ya
Wewe umeona ni kiki ila au ni upumbavu? Nani atapost ile trending? Na trending gani? Ameshaishiwa. HARMONIZE bila Kajala ni wana mama tu. Kashaishiwa. Kajala ndio alikuwa anampata trending. Huko alipo nyota yake sasa imezizima, nyota yake ngumu mpaka ogee karafu maiti. Kwa hiyo msimuongelee mtu ambaye yani ni broken. Yani mimi ninachoshauri tu uongozi wake umzingatie vizuri, japokuwa ni mtu ambaye asikilizi uongozi. Lakini kama kuna mtu anaweza yani kumsaidia hata HARMONIZE ataenda hata akamloge tu ili akae kwenye mstari wa msanii mzuri, atakuwa ametisha sana.
Unaonaje wakifanya kazi ya kumloga ile?
Sina ujinga huo, mimi niloge mapenzi. Mapenzi yananisumbua, ni aloge, nimloge na HARMONIZE. Niloge biashara, niloge HARMONIZE. Mimi nilimloga Lukamba tena mwanamke wake na nilikuwa namwambia kila siku sipendi mahusiano yako. Na nikapiganisha, usimuona kwenye Mange Kimambi ile dem kaniongelea mimi ndo nimeachanisha. Nikapiganisha vyuma vikaachana. Mimi kuna watu wa kuwaloga. Mimi nimloge huyo?
Oh, okay. Kwa issue ambayo inaendelea sasa hivi nimeona Marioo kama unfollow ni Chino Wanaman, na pia leo Chino Wanaman alikuwa karibu na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz alisha kupromise kwamba atatoa ngoma na Marioo, lakini ikashindikana, haikutoka hiyo collab Marioo na Diamond Platnumz. Unahisi ukaribu wa Chino na Diamond ni kumshusha chini Marioo?
Alishashuka tokea hapo. Mapenzi yashamshusha. Hamna mtu wa kumshusha. Yaani Diamond angeka kumshusha Marioo jamani. Yaani wewe Mo angeka kumshusha Haji Manara. Bro. Vitu different.
Lakini mbona nilivyozungumzia swala la kushushwa kwenye trending umeshindwa kuzungumza? Hii inaonyesha kwamba hujaiona nguvu ya Nandy au?
Nandy amefanya vizuri na mimi nimesikia tu kipande ho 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 kama cha Kihindi. Ndio nilichokielewa basi. Lakini Alikiba ni msanii mzuri, Nandy ni msanii mzuri, amefanya kitu kizuri. Lakini usiniambie kwamba sijui matikiti. Matikiti kweli imeshushwa. Sawa, hiyo ni ukweli. Imeshushwa, imefeli matikiti. Nandy na Alikiba wamefanya vizuri. Alikiba kakangu, meneja yake uongozi wake kwenye msiba mamangu umeniletea lambi lambi. Mimi ni nani hata nisio timu yao?